Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa ya HODM TV. Upo hapa hapa HODM TV nyumbani, ambapo tunachambua mambo ya kisiasa yanayoendelea duniani na katika bara letu la Afrika, na ukuu wa Mwafrika udumu daima katika Mungu mioyoni mwetu. Rais wa Burkina Faso aliyepindua nchi ya Burkina Faso kutoka kuwa mwanajeshi na captain na sasa hivi kuwa rais wa Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traoré, anaendelea kuiheshimisha Afrika na amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa bara la Afrika na duniani kote kwa ujumla, jinsi anavyochapa kazi na maisha anayoishi kama rais wa Burkina Faso ambaye ameonyesha utofauti mkubwa na anafata nyayo za rais wa zamani wa Burkinabe Noel Isidore Sankara ambaye aliuawa miaka ya nyuma kutokana na mbinu za manyang'au ambao walimwendea na kumuua, lakini Mungu si Asumani, roho yake imerudi tena kwa Ibrahim Traoré ambaye bado sasa hivi anaiungurumisha dunia, anaitetemesha dunia na manyang'au wote amefurusha, wote kafukuza kule Burkina Faso. Yani Wafaransa walifanya Burkina Faso kama ya kwao, saizi hawapo tena. Marekani wamefukuzwa. Yani Burkina Faso ni nchi ya kuigwa kwa sasa na maendeleo yake yanakuja kwa kasi. Rais Ibrahim Traoré anaishi maisha ya kawaida. Moja, alipunguza mishahara kwa wanasiasa na kuwaongezea mishahara wale wafanyakazi wadogo wadogo ambao walikuwa wanalipwa mishahara midogo kawaongezea, lakini pia kapunguza kodi kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Lakini pia maisha anayoishi, na yeye mwenyewe alijipunguzia mshahara, lakini kubwa zaidi ni kwamba anaishi maisha ya kawaida sana. Havai suti, anavaa combat. Gari za kutembelea za kifahari hana, yeye anatembea Land Cruiser hizi za zamani, toleo la zamani. Muda mwingine unamkuta na Toyota zile za zamani. Ni kwamba Ibrahim Traoré ni mtu aliyenyooka na hana tamaa za mali za wananchi, na amekomesha ufisadi vyote, nchi imenyoka. Yani ni kama Magufuli alivyokuwepo Tanzania, ni kama Noel Isidore Sankara. Yani Putin anamwamini sana Ibrahim Traoré kwa hapa Afrika. Na sasa kubwa zaidi ambalo limenileta hapa na kutaka kumzungumzia Ibrahim Traoré ni kwamba nchi za Afrika, marais wa Afrika ni wanafiki, ambapo wanaamua kuungana na wazungu ili kuwaridhisha wazungu. Wanaungana na wazungu kuwadidimiza Waafrika wenzao. Naongea hivi ni kwamba umoja wa ECOWAS, baada ya Ibrahim Traoré kujitoa katika umoja wa ECOWAS na wenzake watatu Mohamed Tchiani na Assimi Goita, ambapo ni Burkina Faso, Niger na Mali, wameunda umoja wao ule wa Sahel, lakini wameanza kuwawekea vikwazo ikiwemo kwamba Burkina Faso kwa sababu hana bandari, akitumia bandari za nchi zile ambazo za ECOWAS, wameongeza kodi ili kumkomesha ikiwa kama vikwazo na kumtaka arudi kwenye ECOWAS. Lakini tumeona marais wengi sasa hivi baadhi wameanza kumuunga mkono Ibrahim Traoré, ikiwemo rais wa Tunisia juzi ameongea, amesema inawezekanaje Mwafrika mwenzio kutoka nchi moja ya Afrika kwenda nchi nyingine mpaka uwe na visa? Kwa nini uwe na visa? Kwa nini usiende free wakati sisi wote ni Waafrika? Inabidi tuungane. Lakini kasema anashangaa kuona viongozi wengine wa Afrika, marais, wanamwekea vikwazo Ibrahim Traoré na kumnyonya Mwafrika mwenzao, kumpinga Mwafrika mwenzao na kuungana na wazungu katika kumkandamiza Mwafrika mwenzao ambaye ni Ibrahim Traoré na wenzake watatu wawili.
Assimi Goita na Mohamed Tchiani. Sasa ameweza kuongea hayo na amesema yeye upande wake nchi ya Tunisia itaungana na Ibrahim Traoré na watashirikiana na wataendeleza urafiki na wataongeza mshikamano na kuwa kitu kimoja. Amesema ataisapoti kivyovyote vile. Lakini pia majuzi tuliona nchi ya Egypt, Misri, walisema kwamba wao watamsapoti Ibrahim Traoré na wako tayari atumie bandari ya Egypt kwenye kuingiza mizigo katika nchi ya Burkina Faso. Lakini pia tuliona nchi kama Uturuki imesema itamuunga mkono Ibrahim Traoré katika mambo mbalimbali ikiwemo ulinzi, teknolojia na vitu tofauti. Lakini tuliona nchi ya Iran ambapo Ibrahim Traoré anataka kubadilisha mji mkuu wa pale Burkina Faso na kuifanya uwe wa kimataifa, yani majengo pale yajengwe majengo marefu, ambapo hiyo kazi alimkabidhi Mwajemi, yani Irani. Ni kwamba hicho kitu cha kitendo cha Ibrahim Traoré kupata sapoti nchi za NATO na nchi za Magharibi, yani kwa ujumla manyang'au wamekasirika sana na wanaona kama sio jambo jema, na wanaanza kuwatisha watu ambao wanashirikiana na Ibrahim Traoré. Lakini tunasema Mungu akipanga amepanga, na Mungu amualo hakuna ambaye anaweza kulipinga. Ibrahim Traoré atashinda na Ibrahim Traoré atakuwa imara. Mungu ampe maisha marefu, azidi kutukomboa nchi za Afrika, na ambapo viongozi wa Afrika ni wakati wa kuwaiga au viongozi watatu wa nchi hizo za Umoja wa Sahel. Na huo Umoja wa Sahel ni kwamba ukivamia nchi moja umevamia nchi zote. Ukivamia Burkina Faso umeivamia Niger, umeivamia Mali. Ukivamia Niger umezivamia Burkina Faso na Mali. Ukivamia Mali umevamia Niger na Burkina Faso. Yaani ni kama ilivyo NATO na Umoja wa Sahel ni hivyo hivyo. Asante sana ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele tuweze kuwa pamoja na uweze kupata taarifa zote za habari ambazo tunazi-upload hapa hapa HODM TV.